Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi vile vile nimeanzisha program ya affordable housing ambayo inaendelea Nairobi hii. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 50,000. Vijana 30,000 wako kazini katika program ya housing hapa Nairobi, na vile vile mipango ya kujenga soko na yale mengine yote. Na haya yote tunashirikiana na county government ya Nairobi,
Hii carpet imejengwa asubuhi. Hii corridor na wakaweka hapa red carpet, huku tu ni shamba imejaa mamboga. Hiyo ndio kitu amelaunch leo.
MCAs na wale wengine wote, kwa sababu wakati tunabadilisha Kenya lazima tuanze na kubadilisha Nairobi. Nairobi hoye! Vile vile watu wa 56, mimi nataka niwaambie hivi, mimi kama rais wa Kenya nimesema Mungu hakufanya makosa akatuweka sisi sote katika taifa la Kenya. Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko Kenya hii, wananchi wa kutoka dini zote wako Kenya hii. Na mimi kama kiongozi wa taifa nimesema bila ya kujali kabila yao, bila ya kujali dini yao, nitawaunganisha Wakenya wote mahali wametoka, kwa sababu Kenya ni moja na Mungu ametupangia sisi wote tuwe katika Kenya hii. Watu wa 56 na Kawangware, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi huyu mama anaitwa Beatrice Elachi. Nilikubaliana na viongozi wote wa Nairobi ya kwamba mambo ya masomo ni mambo ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma.
Visible, man. It's very visible. Bana Ruto ameshinda hapa. Hapa ni Mathare, anasema ame launch nyumba. Hata hakuna material.
Na ndio sababu hiyo nimechukua pesa ya serikali shilingi bilioni 1,
Ameweka tu hapa beacon, eh? Hakuna hata material, hata hakuna kitu moja. Hii tu ni ukora.
na ndio mnaona hata nimezungumza na Raila Amolo Odinga, tumekubaliana tuunganishe Kenya, Kenya itembee pamoja, Kenya itembee pamoja, na tushughulikie mambo ambayo yatabadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kuna wengine wananiuliza maswali ati kwa sababu gani nimeongea na huyu ama yule ama mwingine. Mimi nataka niwaambie, nitaongea na kiongozi
Venye hiyo tu kitu izoom vizuri, tarehe hiyo ni date 11 March 2025. Shamba ndo hii. Koroga imefanywa leo asubuhi. Pale ni tinga ilipita, eh? Shamba ndo hii, kwa hapa tu utalii. Ile ni Thika Road.
sio kwa ubinafsi, sio kwa kugawana vyeo, sio kwa mambo ya uchaguzi, kuungana ili tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe ajira ya kutosha, vijana wapate kazi, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Mnasema tuungane ama tusiungane jameni? Wacha, tuko na viongozi wengi. Niko hapa na ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Nyinyi wenyewe mmesikia ile mambo imetuleta hapa ni maneno ya maendeleo. Hapa tumekuja kwa sababu ya shule zetu, tumekuja kwa sababu ya masoko yetu, tumekuja kwa sababu ya maji na barabara. Tungetaka kupanua uchumi wetu ili vijana zaidi wapate kazi, ili vijana zaidi wapate kazi hapa nchini, ili vijana wengi wapate kazi kupitia mitandao na hata vijana wengine wapate kazi kule majuu, ili tuweze kupiga hatua mbele kama taifa. Lazima tukubaliane na rais kama kiongozi wa nchi, aendelee kushirikiana na viongozi wote, tusikanishe Kenya yetu iwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ukabila, Tuachane na udini, tutengeneze nchi yetu ikiwa thabiti. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Beatrice Elachi awasalimie jameni.
Haya wanadago, tusalamiane. Haya, mumeamua leo rais anatuletea DCC wetu ili tupate kazi hata sisi, ili vijana wetu waende polisi, ili vijana wetu waende army, ili vijana wetu wasimame kidete. Baba akisema left unaenda wapi? Baba akisema right unaenda wapi? Baba akisema left unaenda wapi? Hiyo ndio tunakata. Ita yeye akuje sasa tupambane. Wacha hapo hiyo hiyo hiyo. Hiyo hiyo wacha. Haya, kuja Swaka, kuja MCA wa hapa.
Tuko na MCA wa hapa
Vijana oye! Rais, nina mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, Bwana Rais, asante sana kwa kukanyaga hapa Gatina. Kwa mara nyingi sana rais hawakanyagangi hapa, lakini siku ya leo umekanyaga. Mungu akubariki sana kwa hilo jambo hilo. Tunakuomba tafadhali, mama ametusaidia, tumetengeneza Gatina Primary, sasa imebaki kiwanja. Rais, kiwanja unaweza tutengenezea? Na kuomba Bwana Rais ututengeneze kiwanja ya Gatina Primary hapa. Ninakuomba tafadhali, kuna barabara ambayo tulikuwa tunatengeneza na kaunti, na mimi nataka Sakaja ametusaidia sana. Gavana wetu kijana Muororo ametusaidia. Ninaomba ya kwamba ukaweze kumpatia pesa tuongeze kwa barabara ili ya kwamba tuimalize barabara ya Salim. Mimi nakuomba, kuna ile kitu inaitwa WDP, Ward Development Program. Tafadhali nakuomba uiweke katika sheria ili kila ward Kenya ipate pesa ya kufanya maendeleo. Asante sana, Mungu awabariki.
Johnson Sakaja.
Aya, 56 oye! 56 oye! 56 wapi Mwekse? Watu wa 56, mnajua mimi nawapenda, mnajua mimi nawadhamini, mimi na Walombo Tov. Watu wa 56 mlisimama na mimi tangu nisimame kiti ya seneta, mkanipatia kiti ya gavana, hamukuangalia chama, mlipatia baba na mkanipatia mimi gavana wenu. Baba ameshikana na Rais Ruto. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Sasa Nairobi iko pamoja na Nairobi inajipa, ishajipa. Mimi nashukuru rais. Rais anatusaidia na madarasa. Wabunge wanajenga madarasa. Wakijenga madarasa, mimi naleta chakula kwa watoto wetu. Sioni safi? Dishi na county. Dishi na county. Jambo la pili nataka mnisikize. Mheshimiwa Swaka ameomba mambo ya kiwanja. Mimi nitashirikiana na rais tujenge hii kiwanja hapa ya Gatina Primary ili vijana wetu wapate mahali ya kucheza ball. Si ni sawa? Si ni sawa?
Sasa Ruto ameshinda huku leo, watu wamelipa huku pesa mingi sana. Kila mtu alikuwa anaandika jina anapatiwa 200.
Jambo la mwisho, Nairobi. Kwanza hapa najua kuna vijana wa Escalators FC, nimewasikia. Hapa kuna kijana tumepoteza anaitwa Wesonga. Mambo ya Wesonga mimi nitashughulikia, nitawasaidia na gari na 100,000 kwa familia ya kijana wetu. Nitatuma MCA wetu Swaka akuje ili tumshikilie, sawa sawa.
Leo pia watu wameibiwa. Magango huku watu wamerudi bila masimu.
La mwisho, watu wangu mnisikize. Watu wangu, hapa Gatina 56 tuko na watu wa kabila zote. Tuko na Waluhya, tuko na Wajaluo, tuko na Wakikuyu, tuko hata na Wakamba. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako.
Ni kweli ama si kweli?
Hakuna mtu aliapply kuwa Mkikuyu ama kuwa Mluya ama kuwa Mjaluo. Na wale wanajaribu kuleta siasa ya ukabila Nairobi, hatutawapatia pengo ya kuleta ukabila Nairobi hii. Nairobi hii tutabaki pamoja, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Mungu awabariki, tunawalombo tof, tunawapenda sana. Pamoja wasee.
Mimi nimekubali ya kwamba ile MCA wenu wamesema kuhusu mambo ya pale mnahitaji uwanja, vile gavana amesema mambo ya uwanja, nitashirikiana na yeye ili uwanja hiyo ikae sawa sawa, na tutaweka pesa ya serikali. Kwa hivyo watu wa 56, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa na asante sana kwa kukubali. I love you, the people of 56 and the people of Kawangware. Thank you very much.